Zisije zikashambuliwa na maadui. Na hivi ndivyo operesheni inavyoendelea, wakiwa wanazunguka sehemu hii kuhakikisha kwamba sehemu hii iko salama na iko chini ya ulinzi mkali wa majeshi yetu ya ulinzi kutoka kwa kikosi hiki cha wana Green Eagles. Basi kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba punde tu marubani wetu watakapohakikisha kwamba eneo hili ni salama kuweza kutua, wataweza kutua mahali hapa na kuwasafirisha wanajeshi hawa ambao hufanya mazoezi mara kwa mara, kama anavyotuhimiza mkuu wetu wa majeshi kwamba tuwe tunaunoa ule mshale kuhakikisha kwamba unapata zaidi, ukipenda sharpening the arrowhead. Kwa umaridadi kabisa, ustadi na tajriba ya hali ya juu kutoka kwa marubani wetu, ndege hizi zinatua mahali hapa kwa umaridadi kabisa. Tuwape makofi marubani wetu wanapotua hapa uwanjani. Tukumbuke kwamba ndege hizi za mashambulizi ziko vilevile na bunduki aina ya machine gun zilizo na uwezo wa kupiga risasi rashasha. Wanaondoka kijeshi, wanaondoka kijeshi, kipindi kinachofahamika kama tactical move. Wawili wakisonga, wawili wanashika doria, wawili wakiingia kwa ndege, ulinzi bado unaimarishwa hadi watu wa mwisho kuweza kuingia kwenye ndege hizi ili kuweza kuondoka mahali hapa, kwa kuhofia iwapo watakuwa wameonekana na maadui wasije wakapatikana mahali hapa. Basi tayari wameweza kuingia kwenye ndege hizi na muda wote kuanzia sasa watakuwa wanaaga eneo hili la operesheni baada ya kutekeleza jukumu lao kwa uadilifu. Basi hapa wanajeshi sharti kuweza kujiweka sawa, tukiona hapa katikati kwamba wameweza kushikilia bunduki zilizo na uwezo wa kupiga risasi rashasha kuhakikisha kwamba wako imara hata watakapoondoka mahali hapa bado wataweza kutekeleza ulinzi wa kutosha ili ndege hizi zisije zikashambuliwa na adui ambaye labda ameweza kujificha sehemu yoyote mahali hapa. Basi kwa utaratibu na umaridadi wa kijeshi wanaondoka hapa uwanjani wana Green Eagles. Tuwape makofi wananchi tafadhali, wana Green Eagles wanapoondoka hapa uwanjani. Asanteni.